Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri wa afya njema, hata mimi pia niko vizuri kweli kweli. Mimi ni kusogeze kwenye mapambano kadhaa ambayo tunataka kwenda kushuhudia siku za hivi karibuni, lakini pambano kubwa ambalo kila mmoja analitazama kwa kasi Julai 26 kwenye usiku wa heshima na kisasi, mapambano ya Da Boxing Derby, tutashuhudia mkali Ibrahim Class dhidi ya bondia Nassib Ramadhani. Yes, sasa baada ya miaka 4 kupita, mabondia hawa, namzungumzia Ibrahim Class aka King Class Mawe, lakini pia na Nassib Ramadhani aka Pacman, wanaenda kukutana tena kwenye pambano la marudiano, yani rematch, kwenye pambano ambalo limepewa jina la Da Boxing Derby, pambano ambalo litapigwa Julai 26, 2025, nazungumzia Jumamosi hii. Yes, Class pamoja na Nasibu wao watacheza pambano la raundi 10 kwenye uzani wa light kilogramu 61. Pambano hili limeandaliwa na Peak Time Media, ambapo tutashuhudia katika viwanja vya Leaders Club Dar es Salaam, vumbi likitimka kweli kweli. Yes, tukumbuke tu kwamba Class na Nasibu walishawahi kukutana ndani ya ulingo kwa mara ya kwanza. Pambano lao lilipigwa tarehe 28 mwezi wa 8 2020 kwenye pambano la raundi 10 lisilokuwa la ubingwa, lakini tukamshuhudia bondia Ibrahim Class akaweza kuibuka na ushindi kwenye pambano lile kwa matokeo ya point kwa majaji wawili, lakini jaji mmoja akatoa draw. Hapa kitaalamu unaweza kusema majority decision. Yes, tukizungumza sasa kiufundi kwa ufupi tu tuweze kuangalia pambano hili namna ambavyo litakuwa, nini ambacho kitaenda kutokea endapo wakali hawa wawili watakuwepo, na tukumbuke tu kwamba itakuwa mubashara ikirushwa na Azam TV baada ya kurudi kwenye masumbwi kwa mara nyingine tena. Tuangalie kwa ufundi kwa uchache, tuone nini ambacho kitaweza kutokea. Hasa hasa hapa nataka nikutajie tu tabia za mabondia hawa, hasa hasa wakiwa ulingoni, mmoja akiwa anamuona mpinzani wake huwa anafanya nini ili aweze kupata matokeo ya ushindi, kwa sababu tunajua uhasama wao ni mkubwa kweli kweli. Kiufundi mabondia hawa wote wawili, licha ya kuwa na utofauti baina yao, ni kwamba mmoja anapenda kucheza sana kubox kwa umbali zaidi kwenye kufanya mitembeo yake kutokana na matumizi ya kupiga jab nzuri sana. Pia anatumia mguu wa mbele, yani kushoto, ili orthodox, ili aweze kufanya mashambulizi kwa ustadi zaidi. Huyu ni Ibrahim Class. Lakini pia kwa upande wa Nassib Ramadhani Pacman, yeye anapenda kucheza kwa kubox kwa kuingia ndani, wakati huo Ibrahim Class anapenda kubox kwa kutoka nje. Umeona, huu ndio tofauti wao sasa wakiwa wanafanya mashambulizi, na hii huwa anaweka mitego ya kufanya mashambulizi ili aweze kupiga counter punch. Huyu anatumia mguu wa mbele, mguu ule wa kulia, huyu anapiga third pass. Kwa hiyo Nasibu yeye anatumia third pass ili aweze kufanya counter attack vizuri na kuweza kupata matokeo. Wakati huo Ibrahim Class yeye anatumia mguu wa kushoto, yani orthodox. Yes, vita itakuwa kubwa sana. Tofauti mwingine ni kwamba Ibrahim Class yeye anataka kutengeneza heshima, ushindi ambao aliupata wa pointi wa pambano lao la kwanza hakupata kwa kubahatisha. Kwa hiyo atataka kudhihirisha ni kwamba yeye chuma kwelikweli cha pua, na ndio maana amemtaka huyu kijana aweze kuonyesha uwezo wake. Lakini pia kwa upande wa Pacman, namzungumzia Nassib Ramadhani, yeye atataka kulipa kisasi ili kuweza kuwadhihirishia mashabiki kwamba ule ushindi wa pointi ambao aliupata Ibrahim Class kwa majaji wawili aliweza tu kubahatisha. Naam, Class ana hadhi ya nyota 3.5 mpaka hivi sasa. Anacheza kwenye uzani wa Super Feather akiwa na kilogramu 59 na anashika nafasi ya 33 kidunia kati ya mabondia 1987 na anashika nafasi ya kwanza nchini Tanzania kati ya mabondia 93 akiwa na rekodi ya jumla ya mapambano 39 akiwa ameshinda 33 kwa KOs. Kwenye huo ushindi ameshinda mapambano 16 wakati akiwa amepoteza mapambano 6, hana draw hata moja. Kwa upande wa Ramadhan Nasibu, yeye ana hadhi ya nyota 2, anacheza kwenye uzani wa featherweight kilogramu 57. Yeye anashika nafasi ya 171 kidunia kati ya mabondia 1812. Anashika nafasi ya 3 nchini Tanzania kati ya mabondia 66 akiwa na rekodi ya jumla mapambano 58 akiwa ameshinda 36 KOs, mapambano 20 katika ushindi wake, amepoteza 20 na ana sare 2. Ya mambo yatakuwaje kwa Class? Anataka kulinda heshima, Nassib Ramadhani anataka kulipa kisasi, ila majibu yote hayo tutakuja kushuhudia usiku wa tarehe 26 kwenye mapambano ya Da Boxing Derby katika viwanja vya Leaders Club. Wewe kwa upande wako nani unampa nafasi ya kuweza kupata matokeo ya ushindi endapo wakali hawa wawili watakutana? Tukutane kwenye comment. Lakini moja kati ya fight kubwa sana, kila mmoja anatamani kuona nini kitatokea ulingoni.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.